Hapa ndipo ilipolala ile sauti iliyopendwa na wengi, sauti iliyowafunza wengi, sauti ya Sheikh Abu Eid Muhammad Eid Muhammad. Hakika ya mauti ni mlango na kila mmoja atauingia. Macho yana mazoea ya kuona yale yanayoyaona na masikio yana mazoea ya kuyasikia yale yanayoyasikia. Lakini masikio yaliposikia taarifa ya msiba huu ilikuwa ngumu kuipokea. Ni yeye Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid ambaye amepatwa na umauti Alhamisi ya tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Januari mwaka huu, kwa huzuni kubwa, mauti yake ya mapema yalitangazwa katika ile foleni ambayo wanadamu wamesimama, kila mmoja akisubiri siku yake. Inatupa majibu kuwa ni zamu ya mwanachuoni na mlinganiaji maarufu wa dini ya Kiislamu Tanzania, Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, ambaye kabla ya leo na siku chache za maradhi yake, dunia ilikuwa ni jukwaa lake ambalo alitamba nalo sana katika medani ya dawa.
Bwana Mtume akatufundisha sallallahu alaihi wasallam mfumo wa hii dunia, asema ye Mtume, ye ni kama msafiri ambaye kapumzika chini ya mti, kisha akaamua kuacha mji wa watu akenda zake.
Lakini hadithi yake imekatika ghafla pale katika hospitali ya Mloganzila jijini Dar es Salaam.
Mali wa dunia ma ana illa karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha.
Wakati ilipotokea msiba huu ambao tunaweza kuita ni wa ghafla, tulihangaika sana kule Dar es Salaam kwamba tutafanyaje Mkata. Dar es Salaam ilikuwa hakuna wasiwasi, lakini Mkata ni mbali, tunafanyaje? Wakati tuna taataa katika kuhangaika tufanyeje, tukapata habari kutoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti Sheikh Rajab, tukapata habari kutoka kwa mkurugenzi, tukapata habari kutoka kwa mkuu wa wilaya, lakini na mkuu wa mkoa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anasimamia mwenyewe jambo la huku. Kwa hiyo amewatuma watu wake wasimame wahakikishe kwamba hakuharibiki jambo Mkata katika msiba wa mwanachuoni wetu huyu Sheikh Muhammad Eid.
Hata ikawa vipi urefu wa namna yake ya kuishi hapa, yauman ala alati alhadbai mahmulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan. Kwa hivyo ukitukua jeneza kwenda kaburini, fa'lam bi annaka mahmulu, jua na wewe utatukuliwa. Hakika ni msiba, msiba hauzoweleki, ni kitu chatokea siku zote, lakini hakizoeleki. Tafta utadhkuru Yusufa hatta takuna haradhan au takuna min alhalikin, innama ashku bathi wa huzuni ila Allah wa alam min Allahi ma la ta'lamun. Maashara alhadhirin, nimekuja kwa niaba ya Said Ahmad Ahmad Badawi. Hali yake si mzuri kabisa, Na ameingiwa na huzuni kubwa sana, na angetaka mwenyewe kuja. Pia nimekuja kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu, ambaye kwamba mimi ndiye mwenyekiti mdogo. Waislamu wa Kenya wa janibu mbalimbali. Muhammad Idi ni yusqa bima'in wahid, pale alipokunywa, aliponyweshwa ndipo tuliponyweshwa sote. Pale alipotoka kwenye kitovu chake, ametoka kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Sheikh Muhammad Ayubu kitovu chake ni kwa Sheikh Abubakar Bakathir, kitovu chake ni kwa Said Ahmad Badawi. Kwa hivyo sote ni wamoja, yusqa bima'in wahid. Ni msiba ambao kwamba hatuwezi kuutukua, lakini Mwenyezi Mungu ataweza kututukulia mzigo kama huu.
La sabighatin wala ja'wa basilatan taqil manuna ladastifa'il ajali, kwamba hakuna nguo za chuma wala jeshi lililokuwa imara sana linaloweza kuzuia kifo wakati wa kukamilika muda wa mtu kufa. Na lazima muda ukamilike ndio mtu afe. Kwa maana hiyo tumalizie na maneno haya ya Mtume Muhammad, ittaqullaha wa ajmilu fi talabi fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha, kwamba mcheni sana Mwenyezi Mungu alafu mfanye uzuri katika kutafuta riziki zenu, kwani hakika haitokufa nafsi ya mtu yoyote, kwamba mtu yoyote hatokufa hata tastawfia rizqaha, mpaka akamilishe riziki yake. Kwa Sheikh Muhammad bin Eid, riziki yake ya hewa aliyopangiwa na Allah, bajeti yake kwamba avute hewa kwa kiasi gani, ilifikia jana, ndio mwisho wake. Riziki yake ya maji kwamba anywe lita za maji kiasi gani katika uhai wake, zilikamilika jana. Kilo za chakula alizokula zimekamilika jana. Alhasili ni kwamba fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfia rizqaha, nafsi yani mtu hatokufa mpaka akamilishe umri wake. La kuzingatia lilokuwa kubwa ni kwamba kila mmoja wetu atakufa, kwani aina al-a'dhamuna yadan wa ba'sa wa aina as-sabiquna lada al-fakhar wa aina qirnin ba'da qirnin minhum al-khulafai wa shummi al-kibar kaannahum lam yukhlaqu au lam yakunu fahal yuswanu hayyun anil bawari. Wako wapi wakubwa mbalimbali katika huu ulimwengu kwa pawa, wakubwa kwa ushujaa, wako wapi? Ameenda msemaji mpaka akasema kana kwamba wao ukiwatafakari kama vile hawajawahi kuumbwa na wala hawajawahi kuwepo katika hali hiyo. Fahal yuswanu hayyun anil bawari, itawezekana kwamba aliyekuwa hai achungwe asife? Kwa mimi na wewe tutakufa, muhimu tufe kama wenzetu hawa waliotangulia, kwamba umri wake wote ukiuliza huyu bwana kazi yake kubwa ilikuwa nini, Sema kazi kubwa ya Muhammad Eid ni kusimama katika dini kwa ukamilifu na kuzungumza dini.
Alikuwa ni mtetezi mkubwa sana wa kile ambacho anakiitakidi, na kiujumla tuseme alikuwa ni mtetezi wa twarika. Kwa hiyo kwa kuondoka kwake basi limepatikana pengo kwanza kwa wanatwarika, lakini kwa Waislamu na kwa jamii kwa ujumla, sababu pia alikuwa ni kiongozi ambaye ni mwelekezaji mkubwa sana katika mambo ya kijamii. Lakini yote hatuna mengi marefu ya kusema zaidi ya kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeye ametangulia na sisi tutafuatia, wala hakuna haja ya kwamba tufurahi wala tuchukie. Sisi tutahuzunika kwa sababu ndo kawaida ya kufiwa, lakini kitakuwa ni ajabu kama kuna atakayekuwa amefurahi.
Idha arada Allahu bi'abdin khairan istamala. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha arada Allahu bi'abdin khairan istamala, Mwenyezi Mungu akimtakia kheri mja humtumikisha. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa yastamiluhu, vipi ataweza kumtumikisha mtu? Bwana Mtume akasema, yuwafiquhu liamalin salihin qabla almaut, humuwafikisha kutenda mambo mazuri yanayowanufaisha watu kabla ya kifo chake. Shekhe letu Sheikh Muhammad Eid amewafikishwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dalilun ala anna Allah subhanahu arada bihi khairan. Allahumma ij'alhu min al-akhyar, Allahumma adkhilhu al-janna, Allahumma tammim alayna an-ni'ma. Tamamu an-ni'mati fi ad-dunya taharatu al-qalbi, wa taharatu an-ni'mati fi al-akhirah dukhulu al-janna. Allahumma adkhilhu al-janna, Allahumma adkhilna al-janna.
Mheshimiwa Rais, kama ambavyo Mheshimiwa Mufti wewe mwenyewe umemjulisha juu ya msiba huu, ameupokea kwa mshtuko na ameupokea kwa huzuni kubwa sana. Na Mheshimiwa Rais aliutangazia umma uliokuwepo jana katika Ikulu ya Dar es Salaam alipokuwa akitoa shukrani kwa wote walioshiriki katika zoezi la uokoaji wa hanga pale Kariakoo. Aliutangazia umma ule na kuomba umma umuombee dua njema Sheikh na mwalimu wetu Muhammad Eid. Kwa hivyo Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Rais anawapa pole kwanza wewe mwenyewe, anawapa pole mashekhe wote, wanazuoni na wanafunzi wote kwa ujumla wake, na anaipa pole familia ya Sheikh Muhammad Eid, anawapa pole na Waislamu wote nchini na jamii kwa ujumla wake, kwa kuwa mawaidha na elimu aliyokuwa akiitoa Sheikh Muhammad Eid hususan katika vipindi vya televisheni maarufu kipindi cha Ar-Risala haikuwa ikitazamwa na Waislamu peke yao, ni jamii nzima ilikuwa ikitazama, ikiwa ni pamoja na wasiokuwa Waislamu, na yalikuwa ni mawaidha yenye kutosheleza kuifaa jamii hususan katika tabia njema.
Leo ni siku ya masikitiko, ni siku ya huzuni, lakini kwa kuwa tumeishi naye vizuri shehe wetu Abu Idi, tumejifunza mengi, amewasaidia wengi kupitia mawaidha yake mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa, kupitia elimu, Kupitia ufafanuzi, leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya kiongozi wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupangia sisi wote wanadamu kwamba hapa duniani ni sehemu ambayo tunapita tu. Tunasema kulu nafsi dharikatil mauti.
Msiba ni sehemu ya kumbukumbu. Kwanza ya kumbukumbu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu, kwamba yeye ndiyo muweza wa kila kitu na ndiye ametupangia sisi kila kitu. Lakini jambo la pili ni funzo. Sisi sote ambao tumehudhuria hapa msiba huu, ipo siku na sisi tutapita njia hii, haiepukiki. Kila mmoja hapo ulipokaa jiulize, je, utapata idadi kama hii? Utapata watu ambao wataguswa kama alivyofanya ndugu yetu ambaye ametangulia? Kuguswa huku ni kielelezo cha namna alivyoisha na sisi sote. Ameishi vipi, amemaliza vipi, ndio maana tuko hapa. Kwa funzo hili tulibebe, tuendelee kujikumbusha kuishi vizuri na kila mtu, na kama umepata nafasi, tumia nafasi ile kugusa maisha ya mwanadamu mwenzako.
Sheikh Muhammad Eid amezaliwa mwaka 1969 katika kijiji cha Mkata, wilaya ya Handeni mkoani Tanga, na katika enzi za uhai wake alikuwa na nyadhifa mbalimbali katika dini ya Kiislamu. Mpaka anapatwa na umauti alikuwa ni imamu mkuu wa msikiti wa Mnyamani Buguruni jijini Dar es Salaam, lakini pia yeye ndiye mratibu wa taasisi ya mashehe na wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Pia alikuwa ndiye mshauri wa mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir katika masuala ya dini na jamii. Kielimu, Sheikh Muhammad Eid amepata kujifunza elimu yake ya dini katika chuo mashuhuri cha Tamta kilichopo jijini Tanga, ambapo akiwa huko alikutana pia na mashehe mbalimbali akiwemo Sheikh wa Dar es Salaam, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Al-Had. Sheikh Muhammad Eid atakumbukwa mno katika jamii ya Kiislamu, hasa kwa ujasiri wake wa kuweza kuyazungumza hata yale mambo ambayo yalionekana ni magumu kwa wengine, lakini yeye aliyazungumza tena kwa lugha rahisi. Sheikh Muhammad Eid ameondoka duniani, lakini ametuachia mafunzo mengi ikiwemo kusimamia hoja katika yale anayoyaamini, kama ambavyo mara kadhaa alikuwa akionekana kuwa mstari wa mbele kuthibitisha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa na hitilafu kwa wengi.
Kuondoka kwa Sheikh Muhammad Eid tunapata mafunzo mengi sana. Binafsi mimi napata mafundisho namna gani ya kupenda kusoma, ya kupenda kujenga hoja katika kile ambacho unakitetea, lakini kusimama bila kuyumba katika kile ambacho unachokiamini. Tofauti na mtu asubuhi anaweza akawa hivi, mchana akawa hivi, usiku akawa hivi. Sheikh Muhammad Eid mashallah alikuwa ni mtu ambaye anasimama katika jambo lile analoliamini na analitetea kwa nguvu zake zote kupitia hoja za msingi.
Mengi tutasema kumuhusu, lakini Masjidi Mnyamani imefiwa, Dar es Salaam imefiwa na Tanzania imefiwa pia.
Tumefiwa. Inna lillahi, hii ya kwanza inakuja tumefiwa, lakini la pili ni huzuni inayojitokeza, na nalizungumza hizi mbele ya Mufti, kujitokeza watu katika nchi hii wakafurahi kufiwa, yani mtu amefariki, wao wakashangilia na kufurahia. Hii ni msiba uliokuwa mkubwa kuliko huu uliotuleta.
Nimekuja hapa Mkata kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya Sheikh Muhammad Eid almaarufu Abu Eid kwa sababu mbalimbali, lakini kubwa zaidi nimekuja kama Muislamu kuja kumstiri Muislamu mwenzangu, Lakini sababu nyingine ambazo zinafuatia, Sheikh Muhammad Idi ni kaka yangu katika ilmu. Yeye amesoma katika Al-Madrasatu Shamsia pale Tamta Tanga chini ya Sheikh Muhammad Ayub. Kadhalika mimi pia alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliopita pale katika tawi la Usagara. Lakini Sheikh Muhammad Idi nilimfahamu kwa muda mrefu kama kaka yetu katika ilmu, nilikuwa nikimuona kama mwalimu na nimekuwa naye katika sura kama hiyo ya kimashirikiano katika ilmu. Lakini alipohamia Dar es Salaam eneo la Buguruni, na mimi nikapata muda pia wa kuhamia Dar es Salaam katika eneo la Sinza, na ni watu wa karibu yangu na ambao niliwatafuta kwa ajili ya kuniendeleza katika masomo yangu, na nilikuwa na nyumbani kwake nikiwa nasoma nyumbani kwake katika siku za mwanzo mwanzo miaka 1995 nilipohamia Dar es Salaam.
Ama kwa hakika mlango mmojawapo wa elimu umefungika, kwa sababu mimi niseme tu Sheikh Mohamed Idi alikuwa ni mmoja kati ya walimu wazuri wenye fasaha wanaoweza kumfundisha mwanafunzi akaelewa, wanaoweza kumfundisha mwanafunzi akaelewa kile anachofundishwa. Akizungumza kwenye redio au kwenye kaseti, yani unaweza kuona kama uko naye kile anachokufundisha, lakini ukimwona kwenye televisheni ndio kabisa. Aliahidi kwamba kuna wakati mmoja tunaweza tukafanya kipindi cha risala wote mimi na yeye, lakini Mwenyezi Mungu hakujalia hilo. Kwa kweli moyo wangu umeshikwa na ganzi sana.
Allahu Akbar.
Baada ya kuusalia mwili wa mwalimu, safari ya kuupeleka makaburini ilianza. Abu Idi aliacha athari karibu katika kila kona ya hii dunia, ila kubwa kuliko hakupasahau nyumbani Mkata.
Hapa tunataka tupate nguvu kubwa. Wewe achana na wewe. Support kubwa na watu wenye nguvu. Tunanyanyua mwili juu, tunatoa hapa. Mwili unatoka kwa hapo utoki. Haitutoe tu. Nyanyua mwili kwa hapo. Tunatolea hapa juu. Tunatolea hapa juu. Tunyanyua juu ili jeneza linavutwa nyuma huko. Sawa jamani?
Habibu Muhammad, nuru ya Muhammad, Habibu Muhammad.
Toa mkeka, toa mkeka, toa jeneza. Vuta jeneza kabisa. Vuta, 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 vuta. Twende chini. Kwa pamoja tusiachie mwili. Tusiachie mwili. Tusiachie mwili, tusiachie mwili.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. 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 Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Kiukweli huu msiba wa Sheikh Muhammad Idi umetugusa sana kwa sababu ya darasa zake tofauti tofauti, darasa zake mbalimbali. Alikuwa ni mwenye kuelimisha, kutufundisha. Pia alikuwa ni shehe ambaye mwenye kupenda upendo, alikuwa anajali, ni utu, busara na mengineo. Hususan darasa zake ambazo nitakuwa nitazimisi sana na ambazo nilikuwa nazipenda kuzifuatilia ni darasa za ndoa. Alikuwa akichambulia sana ndoa. Kwa kweli tulijifunza mambo mengi kupitia haya kwa Sheikh Muhammad Idi. Kwa kweli Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Vitu nitakavyovimisi kutoka kwake kwa Sheikh Muhammad Idi ni mawaidha yake yanaelimisha, Unaona, na anafundisha, umeona. Yaani nitamisi vitu vingi sana kupitia kwake. Umeona, katufundisha vitu vingi sana hapa Mkata, katufundisha madrasa, umeona. Katufundisha ni kuwa ukaribu na watu wa design nyingi nyingi, upendo kwa watu, umeona. Kwa kweli tutamisi sana. Ila tukumwombea, namwombea kwa Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amweke mahali pema peponi.
Ametufundisha madrasa hapa Mkata pia. Kipindi cha mke wake Mwanahamisi ambao binti wa kwanza, mke wake wa kwanza ndio alianza kutufundisha madrasa. Sheikh Mohamed Idi ametufundisha kwa mapenzi yote. Tunamshukuru sana na Mungu amweke mahala pema peponi. Tunamwombea dua.
Alikuwa anatufundisha kuswali, sisi wengine hatujui kuswali, lakini nimejifunza mambo mengi, ibada, umeona. Unaelekea, yani ukitaka kuswali unaelekea kibla kwanza, ndo mambo kama hayo.
Huyu bwana Sheikh Mohamed Idi, kwa kweli shekhe huyu tulikuwa anatusaidia sana kuhusu masuala ya ndoa na kadhalika na mambo ya mengine ya kidini. Tulikuwa tunasikiliza mikanda yake kuongea katika redio ya Abudi na sehemu nyinginezo. Kwa kweli alikuwa anatusaidia sana.
Namuomba Allah amthibitishie kauli thabiti shekhe wetu huyu Muhammad Eid. Sisi ni wa Allah na kwake ndiyo marejeo yetu. Asante kwa kuwa nami. Jina langu ni Salma Mzungu.